Jambo na karibu ndugu mtazamaji wa Hongero News TV. Karibuni kwenye kipindi chako kizuri cha habari za hapa na pale yake Kimbumbuzi Kiza Michel inayokujia kwenye TV yako, TV yetu nzuri sana, Sauti ya Afrika. Basi leo nimepata fursa ya kufika hapa Hongero kwenye kiwanja cha soka ambapo nimekuta vijana wakifanya makazi yao ya kusafisha uwanja ili kuanza mazoezi. Bado nakuomba ndugu mtazamaji ubonyeze hapo kwenye subscribe, like, share, comment ili uwe wa kwanza kila mara ukiwa unapata habari zetu. Karibuni. Ndugu mtazamaji, gisi ninavyokujuza hapo awali, gisi unavyoona hapo nyuma yangu, vijana walitolea ili kufanya uswafi ndani ya uwanja wa mpira ili kuangalia gisi wataanza mazoezi na kuwa natayarisha mamechi ya kuomba mamechi katika vijiji tofauti. Basi kama uko na tutizama kwa muda kama na huu, na kuomba kama una moyo mkunjufu, basi uangalie gisi ya kufanya ili kusaidia vijana ambao wanajitolea ili kufanya makazi na kukaribisha vipaji. Vijana hawa gisi ninavyokujuza, utaenda kuwasikiliza maoni yao.
Asante sana Hongero News TV, asante kwa kututembelea siku ya leo, na tulikuwa nafikiria mengi zaidi kuhusu media za hapa nyumbani kwa sababu ya hii kazi ambayo tuko naendelea kufanya hapa kwa ajili ya kurekebisha kiwanja na kuangalia namna gani tunaweza tukakumalisha vipaji mbalimbali vya vijana, na kusudi ambayo sana sana ilitufanya tufikirie hii hatua ya kuandaa hii kazi ya kusafisha uwanja ni kwa sababu tuliona labda vijana wapo ambao wana vipaji mbalimbali vya kucheza mpira. Sasa wakati walikuwa wanachezea huko manyumbani, wanachezea mitaani huko, vipaji vyao havikukuwa naonekana sana, lakini tukaona tuna uwanja mkubwa sana hapa na tulikuwa nakosa labda ile bidii ya kusema tufike hapa tusafishe uwanja. Nikaona nikusanyishe vijana wangu niwaambie tufike huko mahali hii ambayo tuko hako kwa mida hizi, tufike hapa kwa ajili ya kuangalia namna gisi tunaweza tukasafisha uwanja. Na vijana wamenisikia kweli, wamekuja na tumeshaanza kuchapa kazi. Tumeanza tangu juzi, tumeshaanza kusafisha, lakini tuna vitu fulani fulani ambavyo tunakosa. Tunaweza tukaomba wakaaji wa Hongero ambao labda wako nje ya kijiji cha Hongero wanaweza katusaidia kwa vifaa mbalimbali, kwa sababu vijana wamejichukulia kazi ya kukata majani kwenye uwanja, lakini labda mipanga ni midogo, hawana makupi za kukatakata majani na vitu mbalimbali. Sasa mimi kama meneja wao wameniomba vitu vingi, labda wengine vijana wanasema kwamba kwa nini tunakatakata majani kwenye uwanja, labda hatujaona hata mpira. Na kwa hiyo tunaweza tukaomba vijana wa Hongero ambao labda wako nje na wale wa vijana ambao wanapatikana ndani ya kijiji chetu cha Hongero wanaweza katusaidia sana kupitia hilo jambo la kutusaidia hata na mpira, wakati vijana wanaweza kuwa wako hapa wako na chapa kazi, kwa sababu bado tuna siku nyingi sana za kuchapa kazi. Mimi kama meneja wa vijana chipukizi ambao wanaendelesha mambo ya mpira hapa nyumbani, nafahamika kwa jina la King Rams Yaktere. Niko mwanamuziki lakini pia nachangia sana kwenye mambo ya football kwa ajili ya kuangalia namna ya kufanya maendeleo kwa vipaji vyote vya nyumbani. Tunaweza tukaomba tena wenzetu ambao wanapatikana maeneo ya huko Ulaya, nchi za mbali huko, wanaweza kusaidia vijana wao kwa kuwapatia hata vareze za kuchezesha kwenye uwanja, viatu vile vile, mabaa ya kuvaa wakati, yani kijana wa Hongero aingie uwanjani akicheza mpira aonekane kwamba ni mchezaji wa huko Ulaya. Inaweza ikapendeza sana. Asante.
Asante sana ndugu mtazamaji wa Hongero News TV kuwa nasi mwanzo hadi mwisho ya kipindi chetu kizuri cha habari za hapa na pale iliyokuja kwenu nami Kimbumbuzi Kiza Michel, na kutakia siku njema.